Asante kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Serikali imesema itaendelea kuziunga mkono taasisi za kidini nchini ili ziweze kuleta maendeleo na kutekeleza majukumu yao vizuri. Hayo yamesemwa na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamad Masauni wakati wa kupokea msaada wa vyerehani 94 vyenye thamani ya shilingi milioni 24 vilivyotolewa kwa taasisi ya Tai inayojishughulisha na kuwaokoa vijana kutoka katika tabia hatarishi ikiwemo matumizi ya dawa za kulevya.
Mimi nakuhakikishia Sheikh kwa niaba ya serikali kwamba serikali itaendelea kukuunga mkono pamoja na taasisi zingine za dini kuhakikisha kwamba mnatekeleza majukumu yenu vizuri ili wananchi waweze kufaidika. Na leo sisi tunashukuru sana walipokuja hapa takriban miezi michache iliyopita, na moja katika sehemu ambayo nilikualika kutembelea ni katika kituo chetu hiki, na ukatuahidi vitu viwili ambavyo na furaha sana leo kwamba umetekeleza ahadi yote zote mbili ulizotuahidi.
Akizungumza wakati wa kukabidhi msaada huo, mwenyekiti wa taasisi iliyotoa msaada huo Arif Naidi amesema ametoa msaada huo ili kuweza kuwawezesha wananchi kiuchumi.
Tunawagaia ndugu zetu ambao tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala iwasahalishie katika maisha yao, waweze kufanya vitega uchumi. Itakuwa ni jambo baya sana mtu akachukua cherehani hichi akaenda akakiuza. Sisi hatumletei mtu samaki yale, sisi tunaleta, mnahitaji kunduano eh? Sisi kwa tunaona bahari jamaa. Ndoano na mshipi ili aweze kuvuna samaki yale.
Nao wananchi waliopewa msaada huo wameshukuru msaada huo na watatumia kuiwezesha kuinua maisha yao.
Wenetu tuwafundishe au tuwalete kwenye taasisi kwa ajili ya kuja kujiendeleza na mnyanyuko huu ambao tumeletewa, na tuzidi kukuza kile kipaji cha wale ambao ili waweze kutuletea tena zawadi hizi.
Zainab Musa
Natoa wito kwa wenzetu hawa ambao wamefanya yani kutoa msaada kama huu kuendelea kuwasaidia watu ambao wenye shida kama sisi kwa ajili ya kunyanyua hali zao za kimaisha, lakini vile vile kwamba mimi mwenyewe pamoja na wenzangu ambao tumepata nafasi hii, bahati hii ya virahani hivi, ni kwamba natoa wito tuvitumie vizuri katika matumizi ambayo yatakuwa na natija na ambayo atatusaidia maishani sisi na watoto wetu.